Nilikuwa napita pale feri kama kamanda, nimetoka kazini, ninatembea feri nivuke niende nyumbani. Nimefika pale nikakuta mkusanyiko mkubwa sana wa watu, kubwa sana, nyomi, yani feri imekuja imetema watu, kwa watu wakatokea wengi pale, lakini kulikuwa kuna rumors, kuna makelele mengi sana. Yaani kulikuwa na makelele mengi sana, nikasema kuna nini? Na nyomi nyingine imetoka ndio inataka kuvuka, inaona bonge la kusanyiko la watu limetulia pale, limetulia pale. Nikasema acha nisogelee. Ghafla nikaona makamanda wale pale feni wamemshikilia mtu, wamezungukwa na watu wengi. Yule binti anajipiga pu pu pu. Tukauliza kuna nini? Alikuwa anataka kujitumbukiza baharini afe. Nikiwa chuo navuka pale feri, nimepata scenario nyingi sana ambazo wanafunzi watu walikuwa wanajitumbukiza baharini wanakufa. Mmeonaga matangazo? Wanajirusha, sasa mtu amejirusha baharini amekufa. Kwa hali ya kawaida unaweza kusema kwamba alikuwa na mawazo, alikuwa na stress. Sikia, nyuma ya mawazo unayowaza, usipokuwa makini utakuta unatimiliza mapenzi ya shetani. Ni shetani amekamata maisha yao, amekamata maisha yao, akawafundisha wafe ndio kuondokana na stress, lakini stress haziondoki kwa kufa. Yaani kitendo cha kufa tu hapa duniani, mbinguni huko tayari jehanamu. Basi kusanyiko kubwa. Ukiingia kwenye TikTok yangu au Facebook ukiandika Shadrack Sanga utaniona pale, utaona hiyo tukio kwa angalau kwa udogo. Watu baada ya kuona hiyo tukio nikaona basi baadhi ya watu wengine wameshika wakatoa vipima joto, wengine ni Wakristo, wengine ni Waislamu, wametoa vipima joto wanachomoa, mwingine anachomoa mafuta ampulizie yule binti, mwingine anachomoa maji anamwagia yule binti. Ndipo Roho Mungu nikapata hasira ya Bwana, nikasema ninaenda. Nikafika pale nikasema toto, ondoka, ondokeni hapa, ondokeni hapa, nataka nimwombee mimi kwa jina la Yesu. Nikasema tulieni na maji yenu, tulia na maji yenu. Nilipofika pale kweli wakatii, lakini kuna wengine walikuwa wameendelea, lakini walipoona ninaenda kwa ujasiri pale, unajua Mungu ametuvika roho ya ujasiri. Haleluya. Nilipofika pale nikainama chini, yule binti my goodness, utajisikia huruma, anajipiga pa pa, walimdaka akiwa anataka kujitumbukiza ndani ya maji, ndani ya maji. Ndipo nikaanza kuomba, nikasema sasa ninaomba kwa jina la Yesu, nikaamuru kwa jina la Yesu nguvu za giza zimwachie yule binti. Ghafla yule binti akatulia kimya, mpaka wengine wakahisi huyu jamaa atakuwa amezima moja kwa moja. Baada ya dakika 3 hazijafika, nikamwambia inuka, akainuka ghafla. Nikaona watu oyo wameanza kushangilia ambao walikuwa na huzuni. Alipoinuka kuna mtu akawa anataka kumwagia maji, kuna mtu akawa anataka kumwagia maji. Nikasema tulieni, acheni kumwagia maji, msimwagie maji. Kuna mwingine akataka kuforce, nikasema nitahamisha majini yote na hamisha kwa wote, wakatulia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ndio kitu cha ajabu ambacho nilikiona. Je, umefuata nini kwenye maisha yako? Umefuata nini? Kuna wengine wamefuata maji ya upako, hayawasaidia. Sikia, maji hayakuweza kuwasaidia, mafuta ya upako hayakuweza kuwasaidia, mpaka walipolipata neno la Mungu, jina la Yesu, ndipo mapepo yakaondoka, majini yakaondoka. Na kuuliza mwanafunzi, umefuata nini kwenye maisha yako? Leo hii wadogo zangu hapo wanamaliza, wanaenda chuo kikuu, umepanga nini kwa ajili ya Mungu? Na unafuata nini? Maana wako watu wengine walikuwa na kasipeta wazuri, wanampenda Mungu, nimesoma nao wengine advance kule Songea, na tumetoka tumeenda chuo kikuu na tulifundishwa na walimu wazuri kama mama yetu hapa kwamba mtii Mungu, endelea kumfuata Mungu. Walipofika chuoni wakawa wanatembea wamevaa visuali, wanatikisha makalio kama vifurushi vya maji kwenye ndani ya mifuko. Na shetani amewapata. Naogopa sana mtu ambaye alimjua Mungu akakengeuka, anakuwa mbaya kuliko shetani.
Amina.
Umefuata nini kwenye maisha yako? Tembea na Mungu aliye hai. Waliotembea na Mungu, Mungu hajawahi kuwaacha. Ukitembea na Mungu, Mungu atakuacha. Elimu yako Mungu atailinda. Maisha yako Mungu atayalinda. Utakuwa binti wa tofauti, utakuwa kijana wa tofauti. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Utakuwa mfano chuoni. Nilipokuwa chuoni nilikuwa mfano. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilikuwa mfano pale chuoni. Nilikuwa mfano mpaka natoka chuoni waliokoka watu 78. 78. Kila mwisho wa semester nilikuwa nafunga siku tatu. Nikifunga siku tatu napita Watu wanaokoka. Na nilimwambia Mungu nikifika chuo kikuu kinifikisha tu, Mungu nitaprint t-shirt na nitaandika habari za Yesu, na nikaziprint t-shirt zingine mnazifahamu. Nisema nitahubiri, nilipofika chuoni nikatwanga injili ya Yesu. Tena nikwambia kwamba kwenye ulimwengu wa roho nilikuwa kamanda, maana ilifika kipindi ilibidi nifukuzwe chuo kwa sababu nilikuwa nimeenda kusoma prepo na niliacha keto ndani na inachemsha maji, shetani akaiwasha moto. Pumbavu. Mkuu wa chuo akapata taarifa akasema watoto siwataki shule. Sikia, mkuu wa chuo sio mkuu wa chuo sio mkuu, yani mkuu wa chuo ndo anakaga na rais kule. Si unafahamu kansela wa chuo? Wao hawakutanagi na watu kwanza. Hawa kuwa hawakutanagi na watu, mimi nakwambia hapa amekuja kwa heshima yenu. Kwani mnamwonaga kila mara mzee? Si mara chache chache tu, si ndio? Ndio alivyo. Ha. Akasema siwataki hawa vijana. Tena nikwambia kama kamanda, nikapanda juu, nikasema atake, amesema nitake, atanitaka. Nikatulia kwenye maombi, nikaomba, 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 nikalia. Bwana akanisaidia. Nilipofika tu tuonana tu papa. Akasema, vijana nendeni mkamalize hii kesi, imeisha. Ikaishia pale. Nilikuwa nafukuzwa chuo. Kwa sababu gani? Moyoni mwangu nimemfuata nani? Nimemfuata Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Naomba usimame sasa. Hebu simama sasa. Simama sasa. Simama sasa. Simama sasa. Simama sasa. Tena nikwambia kwamba una jukumu la kumfuata Mungu aliye hai, hata kama ili neno halijaja kwa ajili ya wanafunzi tu hawa wadogo, limekuja kwa ajili ya wote ambao tumekaa hapa. Nataka niwaambie kitu cha msingi sana. Hebu niangalieni usoni. Naomba utulie, usiongee kitu. Yesu yuko karibu kurudi. Yesu yuko karibu kurudi. Hii dunia mwisho wake umefika. Angalia matukio yanaendelea. Angalia watu wanavyouana. Angalia mateso yanaendelea. Watu wanakufa, watu wanahangaika, watu wanauana, wengine wanachomwa visu, wengine wanachomwa moto, wengine wanaangamizwa. Matukio yamezidi hapa duniani. Imekuwa kama si sehemu ya furaha hapa duniani, na waliomwamini Mungu wametulia kimya. Watu wanarogana mpaka kufa. Yaani mtu anakupiga kipapai mpaka unakufa. Na shetani wengi ameweka kwenye magereza za mauti ili awatese mpaka kufa. Wengine wametupia magonjwa, wanaumwa magonjwa yasiyotibika. Unashangaa anaumwa tu mpaka anakufa. Yesu yuko mahali hapa. Fumba macho yako mbele za Mungu aliye hai. Fumba macho yako. Ninaongea na wote. This time Roho Mungu ananiambia kitu. Anasema yuko mtu mahali hapa anahitaji hii neema. Sasa mimi sijui kwamba ni mwanafunzi au kwamba si mwanafunzi, lakini anasema yuko mtu mahali hapa anahitaji hii neema.
Ndio.
Sikia, ziko nyakati kwenye maisha yako, kuna nyakati za neema ambapo mlango umefunguliwa. Mlango ukifungwa, ndugu yangu, hautafunguka. Wako watu wengine mahali hapa wananisikiliza, ona ni siku ya mwisho kusikia habari njema za ufalme wa Mungu. I don't care who you are, lakini Yesu anasema. Lakini Yesu yuko mahali hapa anasema, njoo mwanangu, njoo mwanangu, mimi, anasema nilikufa kwa ajili yako ili uwe na uzima milele. Anasema njoo unifuate mimi. Nimesema fumba macho yako. Ukiwa unaniangalia ujue haujafumba macho yako. Mungu uliye hai, ninakushukuru sana kwa ajili ya wakati huu. Asante kwa ajili ya kusanyiko lote ambalo tuko humu ndani. Wengine wako nyuma, wengine wako mbele. Ninasema asante kwa ajili ya neema ambayo unaiachilia kwa ajili yetu Bwana. Na asante kwa sababu Bwana, siku zimeisha. Siku zimeisha. Tunaishi siku za mwisho. Unasema ya kwamba wanangu, ni saa ya mwisho, na sasa Bwana ni sekunde za mwisho. Tunasoma, tunafanya bidii, tunafanya kazi kwa bidii, lakini siku zetu zimeisha. Mungu mtakatifu, nakusihi achilie neema kwa kila anayesikiliza sasa, ili apate neema ya kufanya maamuzi siku ya leo, ili asipotee, ili nafsi yake, e Bwana uliye hai, isije kapotewa na isije kapotea. Asante Roho Mtakatifu, kwa sababu hakuna mtu ambaye atapotea siku ya leo, na kila anayetoka mahali hapa atatoka na uzima milele. Maana wako watu wengine waliokoka mapangoni, wengine baharini, wengine misituni, wengine majini, lakini Bwana umepanga kwamba watu hawa wapate wokovu siku ya leo mahali hapa. Ukiwa umefumba macho yako, Yesu anasema mwanangu njoo. Ikiwa unasema ninamtaka Mungu aliye hai anisamee dhambi zangu, Nimpokee Yesu moyoni mwangu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninamkataa shetani. Nyosha mkono wako juu. Asante, asante, asante. Nyosha vizuri. Kote kote, asante. Oh, hadi mbele naona mikono. Fumba macho yako. Asante. Nyosha vizuri. Nyosha vizuri juu. Nataka Yesu akuone. Unyoshi kwa ajili yangu, sikia. Nimeacha mimi nisikia na mimi nimesoma, lakini niliacha mambo ya elimu elimu. Nikamkamata Yesu. Ninamjua Yesu, mimi si mjinga, nikaachana na vitu vya career na profession, nikamkamata Yesu aliye hai. Nyosha mkono wako juu vizuri, asante. Hili ni kundi la kwanza. Endelea kunyosha namna hiyo. Kundi la pili. Uko mahali hapa, ulikuwa umerudi nyuma, unajua maisha yako na unajua njia zako. Unasema, mhubiri, siku ya leo ninataka nipatane na Mungu. Kuna wengine mko mahali hapa, mmesikia ushuhuda wa mwalimu. Mwalimu alikuwa ametunza maisha yake, ametunza ubikira wake. Sasa achana na mambo ambayo uliyafanya kabla ya kuokoka. Hayo Mungu amekusamehe, lakini umerudi nyuma. Kuna baadhi ya vitu umerudi nyuma kwenye maisha yako. Nasema mimi namtaka Yesu kwenye maisha, njia zangu na namna ninavyoishi. Kuna namna shetani ametawala. Kweli nina sura ya Ukristo, lakini ndani yangu Kristo hayupo. Ni hasara kubwa. Nataka nikwambia kwamba tutatoa hesabu mbele za Mungu siku moja. Mungu anajisikia huzuni kwa ajili yako, hataki upotee. Ikiwa nasema nataka nirudi kwa Yesu, Yesu anisamehe, nirudi kwa Yesu kweli. Nyosha mkono wako na wewe. Nyosha vizuri, asante, asante. Nyosha vizuri, asante. Asante. Biblia inasema usiponionea haya mbele za watu na mimi sitakuonea haya mbele za Mungu na malaika zake. Nyosha vizuri juu, naomba usibipu, unanyosha kwa ajili ya Mungu, sio kwa ajili yangu, hata kama nilikuwa sioni, lakini nyosha vizuri juu. Nitaomba sasa watu wote mnifuatishe sala hii. Fuatisha sala hii na useme, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninakuomba Yesu unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda. Ninamkataa shetani na kazi zake zote. Ninakukubali Yesu ili uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nimegundua leo shetani alinidanganya. Nimegundua leo Ibilisi alinidanganya, lakini ninaamua leo kukufuata wewe ili uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Ninatangaza leo dhambi zangu zote zimesamehewa, makosa yangu yote yamesamehewa. Ninatakaswa kwa damu yako. Asante Bwana Yesu. Hautayakumbuka yaliyopita, maana unatengeneza maisha yangu. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa na kwa kunisamehe dhambi zangu, hata kama nilitenda kwa ufahamu wangu, ninasamehewa majira haya. Yesu uliye hai, tengeneza maisha yangu, ingia ndani yangu na uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Tawala maisha yangu, tawala njia zangu, tawala moyo wangu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Shetani, hawa watu sio wako. Fumba macho yako. Shetani, ninasema na shetani sasa. Hawa watu sio wako. Nguvu za giza, hawa watu sio wako. Majini, hawa watu sio wako. Kwa mamlaka niliyopewa na Bwana Yesu, kwa mamlaka niliyopewa na Bwana Yesu, ninazungumza na nguvu za giza, ninazungumza na mapepo, ninazungumza na majini, ninazungumza na mili.